Kawaambia kwamba dawa ile atakayowapa mchukue na mkaeke chini ya mto atakaolalia mdogo wenu, na mkikosea masharti kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Gharama ya malipo ambayo imetumika hapa ni kiasi cha shilingi 500,000.
Mwalimu, mimi bado sijafa na nipo hai. Ni wewe tu ni msaada wangu ambao unaweza kunisaidia.
Sasa mimi nitaweza vipi?
Utaweza tu.
Walikaa mezani, tamaa ikawa dira. Mali ya familia, macho yakawaka. Mtoto mdogo akaonekana kikwazo cha kuondoka.
Shemeji pamoja na mama, sisi tumekaa, mimi na kaka hapa tumelijadili hili swala kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Naona sasa hivi sasa kuna mambo sasa yanaenda sio mazuri. Mimi nilichokuwa napenda kuzungumza kwenu nyinyi, naomba tuzike huu mwili, alafu hayo mambo mengine yote tutajua baadaye, kwa sababu jinsi tunavyozidi kuuacha huu mwili ndani ndio unavyozidi sasa kuharibika.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Shemeji zangu, mbona mnanikosea?
Hapana,
Mbona mnanikosea hivyo jamani? Ile maiti bado kabisa, mbona bado ya moto, bado mbichi jamani? Kuone na mioyo ya huruma jamani.
Ni?
Jamani, mume wangu hajashuhudia. Nataka nimzike mwanangu, mume wangu hajashuhudia.
Naumia, roho inaniuma, lakini sina cha kufanya, inabidi tufanye, inabidi tumuzike tu. Baba yake akija tutamwambia kwamba sisi, hata sisi ni baba zake, unajua. Yaani sisi ni baba zake. Sasa tutamsubiri baba yake mpaka lini? Eh? Hao mama, wewe unataka kusemaje mama?
Tutakaa mle na maiti, hatuna mochari mle ndani, atatunukia mle. Mwanangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako mwanangu, acha tumstiri mtoto.
Mama ni mtu mzima ujue. Eh? Yaani, dad, si ndio? Mama ni mtu mzima. Wewe msikilize mama anachokiongea. Mama anaongea vitu vya maana. Na sisi sio kwamba ni watoto, sisi ni watu wazima. Eh? Kwa msikilize mama anachokuambia.
Shemeji zangu, ina maana nyinyi mna uchungu kuliko mimi. Mimi ndo nimeweka tumboni mwangu miezi 9.
Haya.
Ututume mtu kule nyumbani akawape taarifa wazazi wako mwanangu, ili tuweze kumstiri mjukuu wangu.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Nafikiri hata yeye angekuwa hai ama babake angekuwepo, asingehitaji hili jambo kusumbua mwanae.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Nakuomba sana mwanangu, sio kusema niko pamoja na hawa shemeji zako. Mimi ni mama, uchungu unaopata wewe ndio unaonipata mimi, ila nimekuomba, nimekuomba.
Sawa mama.
Sawa.
Nashukuru.
Swala limeisha hili.
Limeisha kwa sababu
Sisi sasa twendeni kule mbele kwa sababu watu wataona wenye msiba wenyewe wako wapi na nini, basi twendeni tu tukakae
ni kweli. Sasa tunaweza kuanza utaratibu kabisa, si ndio?
Sawa.
Basi sasa taarifa zitolewe sasa kule, sisi tuingie kwa utaratibu moja kwa moja.
Haina shida, haina shida.
Basi twendeni.
Haina shida. Basi jamani, twendeni. Haina shida kwa sababu haya mambo tunataka tuyamalize.
Oh, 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 mm. Mianu wawili, damu moja mishipa, walikaa mezani, tamaa ikawa dira. Mali ya familia, macho yakawaka. Mtoto mdogo akaonekana kikwazo cha kuondoka. Wakasema ni siri, hakuna atajua. Usiku wa giza wakapanga ya kufanya. Kilichoanza kama wazo kikawa laana. Mikono yao ikamwaga damu bila huruma.
Mtoto akalia, kaka msiniwe, lakini mioyo yao.
Ndugu zangu, sasa tumeshamaliza mazishi. Kinachotakiwa ni kuelekea nyumbani ili tukaendelee na taratibu nyingine. Kama ni kuwapa pole wafiwa tuwape, ili mipango mingine iweze kuendelea. Au kuna mwenye lolote?
Lolote hamuna, nafikiri tutaongea tu kule nyumbani.
Mengine tutamaliza huko nyumbani.
Wewe hali nimeumia sana.
Kama hakuna, basi tuendeni nyumbani ili taratibu zingine ziweze kuendelea.
Nani dadu sasa? Pia. Mimi nimeumia. Yaani kusema nimeumia Mimi nimeumia sana.
Sana sana.
Sasa hapa unajua wewe, sisi tukimaliza hapa tufanye kama tu amepambura mchakato. Hiyo sasa tufanye kama tunaenda
Inajifungua, upepo unalia na kivuli kidogo kinapita bila mwili wala njia. Usiku wa manane, sauti chini ya kitanda, kaka nipo hapa, mbona mnanikimbia? Walianza kupagawa, macho hayafumbi, hata jua likichomoza, hofu haipungui. Mmoja akaanza kupiga kelele ovyo, acha kunifuata, sikutaka iwe hivyo. Lakini ukweli unawatafuna pole pole, damu ile haiwezi kufutika milele. Haki ya mtoto haiendi bure, damu ya ndugu haifichiki milele. Kila walichopata sasa ni mzigo, karma inarudi, hakuna kujificho. Sauti ya mtoto.
hapo jambo limeisha sasa. Sasa kwa tunafanyaje sasa?
Wewe ile ngozi si unayo?
Komu ninayo.
Umeifunga?
Iko vizuri kabisa ninayo.
Basi jambo kila kitu hilo limeisha.
Kama unakumbuka yule mtaalamu alivyosema. Alisema tuchukue mchanga kidogo kwenye kaburi, alafu tuweke twende nayo pale akamaliza.
Sawa, sawa, mchanga tu.
Kwa hiyo sawa.
Mchanga tu, sawa. Kidogo tu. Sawa, limeisha.
Sawa. Kwa tukienda pale kila kitu
Fresh, yani mimi umesikia? Utajiri nje nje.
Yaani sisi.
Mianu wawili, damu moja mishipa, walikaa mezani, tamaa ikawa dira. Mali ya familia, macho yakawaka. Mtoto mdogo akaonekana kikwazo cha kuondoka. Wakasema ni siri, hakuna atajua. Usiku wa giza wakapanga ya kufanya. Kilichoanza kama wazo kikawa laana. Mikono yao ikamwaga damu bila huruma. Mtoto
Mwalimu, mimi bado sijafa na nipo hai. Ni wewe tu ni msaada wangu ambao unaweza kunisaidia.
Sasa mimi nitaweza vipi?
Utaweza tu.
Mianu wawili, damu moja mishipa, Walikaa mezani, tamaa ikawa dira. Mali ya familia, macho yakawaka. Mtoto mdogo akaonekana kikwazo cha kuondoka. Wakasema ni siri, hakuna atajua.
Hai, hai. Sha. Abantu baito. Mmeleta nilichoagiza.
Tumeleta bana. Hii hapa amkabidhi.
Hiki hapa.
Tia humo. Weka humo.
Haya.
Sawa. Sawa. Kazi nzuri vijana. Kweli mnaonekana mnataka hela nyinyi. Hela mnaitaka. Hela mnaitaka. Esenti nkukituna mule. Niko ikotokirwa. Ngoja tuongee na wakuru. Ngoja tuongee na mizimu ya kwetu huko. Kutoka kwenye huko. Mara moja hiyo. Hai. Hai. Bantu baito. Tanturia. Bantu baito. Hey, bale bagaka. Hey, bikimila. Bale bagaka. Abawaito. Ai. Hey. Oh. Huyo. Huyo. Matiko. Guguyo. Guchale. Nuni matiko kurumusoma. Nuni nichire nkuba igwande nigamba turi bantu baito. Chisita chenu chisire kabisa. Litatizo lenu leno mugutuna bamwe. Mbaturire onsule isire. Mranyola amasendi amaru. Na matatizo genu ngarasire.
Kiti kawaambia kwamba dawa ile atakayowapa mchukue na mkaeke chini ya mto atakaolalia mdogo wenu, na mkikosea masharti kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Hatukosei wewe, hatukosei.
Sasa hatuwezi kukosea masharti.
Hamkosei.
Hatuwezi.
Ndio, hatukosei, yani hatukosei.
Mmesikia? Mmesikia alivyosema Kiti?
Ndio tumesikia.
Mmesikia? Mkiharibu masharti kila kitu kitakuwa kimeharibika. Na wameaje? Hapa pesa mtapata.
Ni hapo sawa.
Haya, nungunika.
Anungunike au aseme?
Ah, aseme.
Sema.
Hapo sawa.
Maana kunungunika atakuja kunungunika mambo makubwa.
Hapo sawa. Niseme kwa sauti au taratibu?
Ah, sisiri yako.
Haya sawa. Ninaongea kila kitu hapa dudu. Oh, ukija usije ukasahau.
Maliza, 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 maliza.
Sasa mimi mizimu ninaomba sasa, ninawaambia sasa ni hapa. Ndio ninasema sasa ile nia yangu kwamba nikipata pesa yani mimi cha kwanza naendelea kukaa mjini kwanza, natafuta mademu, wale mademu wakali wakali. Nikishakuwa na mademu na nunua magari, nakuwa na magorofa, yani na mimi nakuwa tajiri sasa nikikaa kule mjini. Yani huko mambo kijijini mimi ndio usiniambie tena sasa. Na kuanzia sasa hivi mimi nabadilika na muonekano nabadilika. Ni tayari. Subiri sasa wataona.
Jipange.
Jilambe.
Wakulu, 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 wakubwa. Nimekuja kwenu hapa Nina vitu vingi nataka kuongea kwenye kibuyu hichi. La kwanza, natakiwa nikitoka tu hapa nifanikiwe, niwe na mali, nyumba na magari, niishi nayo mimi, niwe ndoa ya kwangu, niwe tajiri mkubwa mkubwa mkubwa. Mimi babu nimekuja kwako, sijaje hivi hivi. Kwanza natembelea ndala. Huu mwaka kama sita tembelea ndala sina kitu. Nataka baba nipate magari, kijiji chote hicho akiniona wajue kama ehe, bwana huyu ameingia, au sio bwana?
Maisha, maisha.
Lakini cha msingi kabisa nipate gorofa lije kubwa. Ya, hapa nimeona kama mtu amesema ndio.
Unanuia yote dadu.
Yote nimemaliza kutoka moyoni. Mimi vitu vyangu viwili tu.
Sio umekosea dadu.
Magari. Magari.
Hapo sawa, kama gari umesema wenyewe hapo umenifurahisha.
Ah! Nani anayepaswa kumiliki mali hapa kati ya nyinyi wawili?
Mimi ndo napaswa kumiliki mali.
Wewe dadu. Mkubwa anataka kumiliki mali.
Sikiliza, mimi hapa ndo napaswa kumiliki mali kwa sababu mimi nina akili timamu.
Aha, kwa mimi sina akili. Mimi sina akili dadu. Unaweza kuleta dharau tupo kwa mganga.
Mnaichokoza mizimu ya kwetu? Mnawachokoza wakuru? Nani amewaambia mnabishana kwenye kilinge changu?
Hamuna hatubishani, yani haya mambo tutajadili tu kifamilia nyumbani. Nyumbani.
Amaliza nyumbani familia.
Mtatembelea makalio sasa hivi. Hayo ndio mmepaswa mfanye. Ha? Wakulu wanasema. Mna roho? Mnajua na waamini.
Na moyo.
Sana sana.
Mnatakiwa mumuue na ndugu yenu mdogo wenu aliyebaki. Ndio.
Yaani tumuue wewe nani?
Mdogo wenu yule anatakiwa afe.
Wewe una akili wewe? Wewe una akili sawa sawa? Yaani ili ambayo tunahangaikia hapa tujalimaliza, tumuue sisi mdogo wetu.
Mnamtukana mganga.
Mganga gani?
Nikugeuze paka.
Wewe kuwa unaweza?
Kuwa ni kazi ujue.
Wakuru, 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 wanabisha. Wakuru. Sasa.
Sasa sisi zote tumebisha. Tukamilishe kwanza ili wewe unatuambia tatu mtu mwingine. Wewe huwa ni kazi rahisi.
Mnabisha sasa. Mnabisha.
Wewe.
Tajiri hamtaki, hamtaki.
Tunamtaka,
Hamtaki.
Sisi watu wamefanya hii. Wewe.
Chukueni dawa hii hapa. Wekeni chini ya mto kama alivyowaambia wakuru. Semeni hapa hakijawahi shindikana kitu. Wakuru wamesema kila kitu kimeisha, ila mzingatie niliyowaambia.
Sawa.
Chukua wewe libonge.
Sawa. Sawa.
Chukua. Kuwa unataka kuogopa una nani?
Siku zikapita, lakini roho haikutulia. Kila kona ya nyumba ilianza kuzungumza, milango inajifungua, upepo unalia, na kivuli kidogo kinapita bila mwili wala njia. Usiku wa manane, sauti chini ya kitanda. Kaka, nipo hapa, mbona mnanikimbia? Walianza kupagawa, macho hayafungi, walikichomoza, hofu haipungui. Mmoja akata kupiga kelele ovyo, acha kunifuata, sikutaka iwe hivyo, lakini ukweli unawatafuna.
Mama, nimekuja kuambia ukweli. Mimi sijafa na waliosababisha kifo changu Bamkubwa Dadu na Bamkubwa Luke.
Kwani mwanangu unaishi wapi?
Nitakwambia nikirudi. Mama, mwambie baba asihofu. Unaona ule mto pale kwenye kona? Mwambie baba asiutumie wala kulalia. Narudia tena. Unaona ule mto kwenye kona? Mwambie baba asiutumie wala kulalia.
Kwa nini mwanangu?
Nitakwambia nikirudi.
Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu!
Kumbe uko humu ndani. Shemeji. Mbona unalia? Kuna tatizo gani?
Mwanangu, nimemuona mwanangu. Mwanangu.
Alafu mumaheri mtagacha kogosera mang'ana genyu nga asareke.
Na mkikosea masharti kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Mimi hapa ndo napaswa kumiliki mali kwa sababu mimi nina akili timamu.
Kwa mimi sina akili. Mimi sina akili dad.
Majanga mbona majanga.
Shemeji, mtu ashakufa unamwona vipi sasa?
Shemeji, lakini nimemuona kaja mtoto wangu.
Mtu amekufa unamwona vipi shemeji? Yaani shemeji bana. Makelele ya kazi gani bana? Makelele kelele. Wewe tulia, usiwe na wasiwasi, sawa?
Shemeji, hiyo nini kwani kwenye suruali?
Nani hii?
Ndio.
Nini hii? Ni vitu vyangu bana, hivi ni vitu vyangu tu mwenyewe. Hivi ni vyangu mwenyewe bana shemeji.
Vitu gani shemeji?
Sasa wewe shemeji, sikiliza, hivi vitu kwamba hivi ni vitu vyangu mwenyewe ndo navijua. Sasa wewe tulia, umeelewa bana? Hapa kulia mtu eti mtu amekufa, mtu amekufa. Unaanza kulia, wewe tulia. Unalia vitu gani shemeji? Mtu ashakuwa tushamuzika, eh? Wewe tulia, muombe tu Mungu, mshukuru Mungu. Watoto Mungu atakupa wengine, tena atakupa watu sasa mwenyewe sasa. Sasa mume wako anakuja, wewe tulia, Mungu atakupa watoto, wewe tulia tu shemeji. Wewe usikae unalia hapa. Umeona bana, wewe lala upumzike. Sisi tupo karibu na wewe. Hatukuachi. Umesikia shemeji? Umesikia? Wewe tulia tu tena wasiwasi.
Siku zikapita, lakini roho haikutulia. Kila kona ya nyumba ilianza kuzungumza, milango inajifungua, upepo unalia, na kivuli kidogo kinapita bila mwili wala njia. Usiku wa manane, sauti chini ya kitanda, kaka, nipo hapa, mbona mnanikimbia? Walianza kupagawa, macho hayafumbi, hata jua likichomoza, hofu haipungui. Mmoja akata kupiga kelele ovyo, acha kunifuata, sikutaka iwe hivyo. Lakini ukweli unawatafuna pole pole, damu ile haiwezi kufutika milele. Haki ya mtoto haiendi bure.
Mgonjwa wenu yuko sawa, hali yake kidogo anaendelea vizuri kwa sasa hivi, lakini gharama ya malipo ambayo imetumika hapa ni Kiasi cha shilingi 500,000. 500,000 pia kuna manunuzi ya dawa hapo pia mtagharamia pia. Ni hilo tu. Kwa hiyo kama mnaweza mkalipa kwa haraka basi mgonjwa wenu ataruhusiwa kwa haraka zaidi.
Sawa dokta, nimekuelewa. Haya ndugu yangu, una kiasi gani hapa?
Samahani dokta, naomba tujadili nje kidogo then tutarudi baada ya muda kidogo.
Nakupenda baby. Nakupenda. Mpuuzi. Sikia baby wako. Unajua kama ni surprise leo?
Kwa nini?
Unajua ulivyopendeza?
Kweli.
Umependeza sana. Yaani sijakutegemea kama utakuwa hivi leo. Bonge la surprise kwangu. Umependeza sana.
Asante mpenzi wangu.
Umependeza mpenzi wangu.
Asante.
Kuna kitu nahitaji kutoka kwako mpenzi wangu.
Kitu gani tena?
Kwa mimi kutoka huko kote mpaka kuja kwako hapo, unajua nahitaji nini?
No baby, najua. Sawa.
Eh. Nani yule? Niambie nani yule?
Miano wawili, damu moja mishipa, walikaa mezani, tamaa ikawa dira. Mali ya familia, macho yakawaka, mtoto mdogo akaonekana kikwazo cha kuondoka. Wakasema ni siri, hakuna atajua. Usiku wa giza wakapanga ya kufanya.
Kilichoanza kama wazo.
Kalma, mwambie bibi mi bado sijafa. Kalma, mwambie bibi mi bado sijafa.
Madam, nimesikia sauti ya Sabla ananiita.
Sabra?
Dada, hivyo msiba utakuwa endelevu ndani mpaka lini? Maana kila siku mko mtu kulia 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 kulia. Shida nini dada yangu? Kama ni msiba, Mwenyezi Mungu apanga na ushatokea. Sisi ni kina nani tuamue?
Kakaangu, najua huwezi kunielewa, lakini nayopitia najua mimi mwenyewe. Kichwa changu kina maswali mengi sana ambayo nakosa majibu yake, na mawazo mengi sana najiuliza kila siku, lakini nakosa majibu. Kinachoniumiza zaidi, familia ya binti yangu mpaka leo haijafika. Sielewi, sijui nifanye nini.
Hilo nalo neno. Lakini dada, unaonaje ukienda kijijini?
Hilo nililifikiria, lakini je, shemeji yako ataweza kuniruhusu nitoke hapa niende kijijini? Nafikiri labda nisubiri akisafiri.
Fanya hivyo uende.
Sawa kakaangu.
Basi sawa, ngoja mimi nitoke kidogo.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa, kuna kitu kimenishtua sana. Yaani nimepigiwa simu na yule mzazi mwenzio. Yaani analia balaa. Kuna taarifa mbaya mwanangu za msiba.
Msiba wa nani?
Msiba mwanao Sabla amefariki.
Mama. Sabla binti yangu amefariki.
Huyo huyo.
Sasa mbona mama yake mimi hajanipa taarifa yoyote?
Sasa mama yake huenda ikawa labda akachanganyikiwa. Mimi kanipigia simu analia. Labda huenda ikawa kajisahau kanikumbuka mimi, ndio maana mimi nakupa taarifa wewe sasa.
Mama, msiba binti yangu umetokea, sijapewa taarifa. Taarifa unanipa sasa hivi na msiba washazika mama. Kweli? Unajua mama, mimi hainiingia akilini kabisa.
Wameshazika kwa sababu mwili uko unaanza kuharibika. Sasa unafikiri wafanyeje?
Mama, binti yangu Sabla amefariki, sijapewa taarifa na amezikwa. Kweli mama, inaingia akilini?
Mwanangu, mwili umeshaanza kuharibika. Unafikiri hapo watafanyaje bila ya kuhifadhi kwanza?
Sabla. Sabla binti yangu. Mbona tuonekana kama sio baba bora?
Ndio maana nakuomba mwanangu, kwanza jikaze. Wewe mtoto wa kiume jikaze. Utoke hapa uende mjini, ukajue hili swala linaendaje.
Okay. Sawa. Mama, mimi acha nijiandae niondoke niende msibani. Mama, sina cha kupoteza.
Sawa.
Kaka.
Marahaba. Vipi lakini?
Poa, mzima.
Yeah, niko sawa. Mbona rafiki yako hajanisalimia?
Kwani hujui ulichomfanyia?
Sasa nimefanya nini? Unajua kuna vitu vingine vya zamani havipaswi kuendelea katika maisha. Mambo yakishapita na kwa ameshapita tu.
Hata kama kaka umemchezea alafu umeenda kumuoa mwanamke mwingine huko, wewe ungelizika kweli?
Jitahidi basi kumshauri ajaribu kusahau, kwa sababu si unajua tayari mimi na mama mtu mwingine tena. Tuachane na hayo. Mimi hapa niko naenda kujiandaa niende msibani.
Ah, pole sana kakaangu kwa msiba.
Asante. Yaani muda huu nataka nikajiandae niende nikaangalia mazingira niende msibani.
Ah, sawa basi ukiwa unaenda utanipitia twende wote.
Sawa, lakini kifo chenyewe kimekuwa ni cha ghafla sana. Cha ghafla sana. Alafu isitoshe mama kaniambia tayari wameshazika.
Ni kweli hata sisi wote tunashangazwa, hamna anaelewa mpaka sasa hivi.
Basi sawa, acha niende nikaongee na wifi yako kule, niangalie mazingira ya kupitia. Mwambie acha kukasirika bwana, nasalimia.
Ah. Haya bana, baadaye.
He, vipi mzee mbona umeshika tama?
Kuna matatizo.
Matatizo gani hayo?
Nimetoka kwa mama, ameniambia mwanangu Sabrina amefariki. Hivyo nimekuja hapa ili kujiandaa niweze kwenda msibani. Lakini nimeambiwa na mama kwamba Sabrina msiba ameshazika. Kwa hiyo nimekuja hapa kujiandaa ili niweze kwenda msibani mke wangu. Naomba kaniandalie nguo.
Cha kwanza pole. Alafu kinachofuata, msiba ushaambiwa wamezika. Wamefanyaje? Wamezika. Wewe unaenda wapi? Au ushaongea na wewe mwenzio sasa mkakutane, si ndio hivyo?
Mbona hauna roho ya huruma? Kumbuka ile ni damu yangu.
Hiyo sio suluhisho. Damu yako lakini imeshakufa, ishaenda kufukiwa. Au atafufuka akisema babangu kaja atafufuka.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli?
Eh, najisikia. Alafu nimeshamaliza. Umejiona wewe? Umeona miguu yako hiyo? Ukiona umetoa mguu wako hapa na usigeuke nyuma kurudi tena katika hii nyumba. Alafu tena kama mimi ni mkeo utabaki. Kama mimi sio mkeo utaondoka.
Kwanza shemeji, pole sana.
Asante shemeji.
Lakini kingine mimi naomba nitangulize samahani kwa kutokufika msibani. Maana taarifa za msiba mimi nilizipata nikiwa huko mkoani, hata sikuwepo. Kwa hiyo nisamehe sana shemeji.
Usijali shemeji.
Karibu sana.
Asante. Nia na dhumuni la kuja hapa, kwa kweli yule mwenzangu toka nimemzika mtoto hajatokea mpaka leo hii. Na mawasiliano naye nimejaribu kumtafuta sikumpata. Nimejaribu kumpigia mama, lakini alichoniambia yani nilikuwa na sintofahamu, sikumuelewa. Kwa hiyo nimeona nije kwako hapa, huenda nikapata msaada wowote, maana nyie ni ndugu.
Ina maana unataka kuniambia ndugu yangu hajafika kabisa kwenye msiba wa mwanae?
Siongopi shemeji yangu, hajaja.
Hii kweli mtihani. Ni kweli, lakini hapo kwenye swala la simu, ni kweli hata mimi nilimtafuta kwenye simu hapatikani kabisa. Kwa sababu siku baada ya kupata taarifa ya msiba nilimtafuta sana, sikumpata. Na mpaka leo hii, yani hata mara mwisho nafikiri ilikuwa ni juzi nilimtafuta, sikumpata. Kwa hiyo mama ulivyomtafuta alikwambia nini?
Ndio hivyo tu shemeji yangu, yani sintofahamu yani. Nilimueleza hali halisi, kaniitikia basi. Ndio ikaishia hapo hapo. Sikuona ndugu yoyote kwa upande wa babake.
Sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafikiria nini shemeji yangu?
Shemeji, mimi sina cha kufikiria zaidi, nimeona kama hapa ndio itakuwa njia rahisi ya kumpata.
Ni kweli, ni kweli. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Kwa nini tusifunge safari uende kijijini kwao?
Sawa, naweza nikaenda kijijini kwao. Swali ni je, bado yupo pale au vipi?
Mimi nafikiri kuwakuta pale ni lazima, kwa sababu pale si bado unapakumbuka lakini.
Napakumbuka.
Basi ukifika pale mimi naamini hata kama hautamkuta yeye, basi mama lazima utamkuta.
Basi sawa shemeji yangu, asante kwa ushauri wako. Nitaufanyia kazi.
Pole sana, kuwa na amani. Ngoja nikuchukulie juisi hapo.
Oni. Oni.
Karibu.
Asante.
Kuna habari gani?
Mama ameniagiza.
Leo basi tukaongelee kwanza ndani.
Asante, haina hata haja, hata hapa hapa tu. Mama ameniagiza. Anakuita.
Lakini mama, sishamwambia kabisa mimi siwezi kwenda mjini.
Na ndio swala analokuitia ni hilo hilo mama.
Siwezi kwenda mjini kwa sababu mimi mke wangu kanikatalia.
Kaka, ni uende tu hata ukaone kaburi lake. Eh? Sasa utakapo unashindwa kwenda hata kuona kaburi la mtoto wako. Hujui hata ni wapi amezikwa.
Nisikize nikwambie. Mimi mke wangu kanikatalia kata kata. Mimi nikiachika na mke wangu nafikiri mimi nitakuja kukaa tena pale nyumbani tena.
Yaani ni bora hata uende tu ukamsikiliza mamako nini anataka kukwambia kuliko hivyo kuendelea kubaki hapa. Kwani tusiende tu ukamsikiliza?
Hapo kwa mama wewe tangulia, mimi nakuja.
Kwani tusiende tu ukamsikiliza?
Siwezi kuondoka hapa kabla sijamwaga wifi yako. Yaani lazima kwanza aje, afu nimwage ndo mimi nije.
Yaani kaka bwana, yaani huyo mwanamke huyo atakuja akuue kwa kweli. Kaka wewe umepigwa. Huyo mwanamke amekuweka hapa. Kila kitu, yaani ufanye chochote bila kumtaja huyo mwanamke wako. Unashindwa kwenda mjini kuona hata sehemu alozikwa mtoto wako kwa sababu ya huyo mwanamke wako eti amesema tu usiende huko mjini. Hivi na kuingia akilini wewe?
Narudia tena kama kaka, tangulia, mimi nakuja. Siwezi kunyanyua mguu wangu hapa kabla sijamwaga wifi yako.
Kweli haoni tena, familia yake wanalia kimya kimya.
Lakini mama, kila kitu tumeshaongea kabisa. Nimesema mimi mwezi huu siwezi nikaondoka, tusubiri labda mwezi unaokuja. Tumeshajadili mimi na mke wangu.
Hivi mwanangu Kizamba, kichwa chako kinafanya kazi kweli mwanangu? Hivi una ujasiri gani? Akili yako inakutuma kabisa? Yaani uache kwenda kwenye msiba mwanao, umsikilize mkeo anaongea kitu gani? Hivi kweli mwanangu wewe umelogwaje kwanza?
Mama, mimi niko sawa na ndio maana nimesema kwamba hivi kwa sababu tayari washazika. Nachokwenda kuangalia pale ni kaburi. Kwa hiyo tutapanga siku nyingine ambayo itakuwa ni siku ambayo ni maalum, tutaondoka tuende kuangalia kaburi.
Kaka, mimi sikushauri kutoenda. Yaani ni bora ungeenda hata mara moja kwenda na kurudi tu. Utaonekana sio baba bora kwa mtoto wako.
Mdogo wangu, nisikilize nikwambie kitu. Mama, nisikilizeni vizuri. Wewe bado hujakuwa. Laiti kama ungekuwa umepata ndoa ukakaa na mume wako ndani, ungeona haya ninayopitia mimi. Ni lazima kila jambo ambalo linalofanyika ujadili mke na mume. Na mimi pale niko na mke wangu, siwezi nikajipangia mipango mimi mwenyewe nikakurupuka huo. Tumeshakaa tumejadili mama, inatakiwa niondoke hata mwezi unaokuja, kwa sababu kuangalia kaburi tu.
Hivi mwanangu una shida gani? Yaani mimi nakushangaa mwanangu. Nilikutafutia binti mzuri kabisa. Lakini wewe ukamwona yule hakufai. Umeenda kumchukua yule msichana sijui wapi kwanza mwanga, familia yake yote washirikina. Ndio maana mwanangu amekuziazia mpaka amekuziazia tena. Unisikilizi mimi wala umsikilizi nani? Yaani anachokwambia mkeo ndio hicho hicho.
Mama, labda niseme tu siku mwema. Niwatakia usiku mwema, niende kwa mke wangu kwa sababu mke wangu anaumwaumwa, niende labda nikapike. Kwa sababu nikiendelea kuongea sana nitakuja kuvunjia heshima.
Yaani mwanangu umerogwa. Wewe Kizamba, sasa vipi unaondoka kwani tumeshamaliza mazungumzo? Eh?
Achana naye mama, achana naye bana.
Kwani mazungumzo tushamaliza?
Mwenzio huyo kashalogwa na mkewe. Yaani pale alipo hapo kwenye dimbwi zito la matope, hajui hata anatoka vipi. Yaani haelewi, haelewani. Mkewe kamweka hapa. Sasa unafanya kazi ya bure tu kaka, tushamkosa.
Wah, maskini mwanangu jamani. Mariamu.
Maisha haya
Mimi nimekuta hapa nataka nikwambie. Unajua vitendo unavyofanya mimi sivipendi. Hivi wewe wa kumfanyia vile mwanangu? Yaani imekuwa kama ndondocha sasa hivi. Anakusikiliza wewe kila kitu unachokiongea wewe ndio kama nimekiongea mimi mzazi wake, si ndio? Hivi wewe mtoto, unajua mtoto wa kike wewe? Wewe mtoto wa kike utakuja kuzaa. Uzae sasa mtoto wako umfanye kama unavyonifanyia mtoto wangu mimi. Utajisikia vizuri eh? Si ndio? Yaani mtoto mbaya wewe. Yaani umekaa na wazazi wako, mmewaza, mmewazua, mmemzeazea mwanangu wewe. Maana sasa hivi ukiliambia dimema, okay, dimala, yaani chochote kwake wala, si ndio? Lakini mimi ni mzazi wake. Atabaki kuwa mzazi wake tu, yani ufuti.
Sijui nikwambie kitu mama mkwe. Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe. Nakutaja mara hizo. Nimekuja sana kwa upole hapa ili mradi kukusikiliza. Nataka nilinde heshima yangu. Sasa naona unanipanda kichwani. Yule ni mume wangu mimi na mamlaka naye. Mimi ndo nitaipanga. Aende wapi, afanye nini, ale nini, akae wapi na afanye nini. Na atanisikiliza.
Wewe kinachokusumbua roho mbaya. Wewe una roho mbaya, mtoto mdogo una roho mbaya. Sasa nikwambie hivi, yule mtoto kala kwenye tumbo hili, kanyonya kwenye ziwa hili. Mimi ndio mama yake na nitabaki kuwa mama yake. Kama mimi mzazi wake, na hapa haki ya Mungu atanisikiliza. Kama mimi sio mzazi wake, atakusikiliza wewe kama wewe mzazi wake.
Hizo karne zimepita. Wewe unavyotaka na mimi nataka. Japokuwa mama mkwe, lakini ungekuwa na maneno ya busara, usingeongea mimi nina roho mbaya. Nina roho mbaya, si nishamwekea sumu mwanao afe. Sasa nishasema, aendi mjini, aendi msibani, aendi shughulini. Nimeshaongea na nishasema na mimi ndo mkewe sasa.
Sasa nisikilize nikwambie, yaani roho mbaya uliokuwa nayo wewe, sitakupenda daima milele. Labda nikwambie na ulijue.
hata damu yake imelia chini hadi anapelekeshwa mpaka anasahau wajibu. Mapenzi yamemfanya
Sabla ananitokea ndotoni.
Yaani ya mambo jinsi ninavyoona, kutakuwa kuna sababu.
Namtaka binti yangu.
Kizamba, wewe ndo mfiwa.
Nataka uachane na mke wako unioe mimi.